Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha wiki cha African Football League kutoka katika mchezo ambao umeweza kuchezwa, ambapo mchezo huu umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba sambamba na Al Ahly kuweza kutoshana nguvu ya sare ya magoli 2-2, ambapo tunashuhudia mabao ya Simba Sports Club yaliweza kufungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu, bila kumsahau Sadio Kanouté, lakini mabao ya Al Ahly yaliweza kufungwa na Reda Slim sambamba na Kairaba. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo ulikuwa ni wa kuvutia, hususan klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiutawala mchezo kwa asilimia kubwa mbele ya klabu hii bora barani Afrika, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly. Sasa katika mchezo huu tunashuhudia baadhi ya nyota waliweza kuonyesha viwango poa sana, kwa hiyo wameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki cha michuano hii mikubwa ya African Football League. Bwana, kama ni mwanafamilia Simba, kabla ya kwenda kukifahamu kikosi bora cha wiki cha African Football League, kama umeweza kuvutiwa na jinsi ambavyo Simba waliweza kucheza, like video yetu, na kama unaamini Simba watakwenda kupindua meza Cairo dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa marejeano wa tarehe 24, embu tuambie kwa upande wako hapo wewe kuelekea katika mchezo wa marejeano katika eneo la comment, unaiona Simba ikishinda goli ngapi kule Cairo, Misri? Hebu tuambie eneo la comment, na kama unaamini Simba atashinda, like video yetu bila kusahau uishare katika magrupu huko ya WhatsApp, Facebook kwa wana Simba kindakindaki. Sasa fahamu kikosi bora cha wiki cha African Football League ni kama ifuatavyo. Mfumo ambao umeweza kutumika katika kikosi hiki ni 4-2-3-1, mfumo ambao kwa upande mwingine umeweza kuvipa favor vilabu hivi vyote ambavyo vimeshiriki African Football League. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni golikipa wa klabu ya soka ya Al Ahly Mohamed El Shanawi, ambapo golikipa huyu tunaona aliweza kuwa bora sana katika kuzuia na kuifanya klabu yake kuto kufungwa mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Mohamed El Shanawi ameweza kuchaguliwa golikipa bora wa wiki mbele ya Al Salim Juma Totoro wa Simba Sports Club. Lakini fullback namba 2 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Yasir Ibrahim. Huu ni fullback wa klabu ya soka ya Al Ahly ambaye alikuwa bora sana katika kuanzisha mashambulizi wakati Al Ahly wakishambulia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini fullback namba 3 amechaguliwa Mohamed Hussein Shabalala. Huu ni center back wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa hodari wa kuzuia na kila mtu aliweza kufurahishwa kwa jinsi ambavyo aliweza kumficha winga machachari wa Al Ahly Percy Tau. Tunafahamu Balala South Africa huyu, lakini Mohamed Hussein Shabalala aliweza kumdhibiti ipasavyo. Kwa Mohamed Hussein ameingia kama fullback namba 3 kwa wastani wa 7.2 katika kikosi bora cha wiki. Lakini namba 4 amechaguliwa beki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Che Malone Fondoh, ambapo mchezaji huyu tunafahamu wote ni miongoni mwa wachezaji hodari sana wa kukaba, na Che Malone Fondoh tunaona kwa upande mwingine ameingia kwa wastani wa 7.8 katika kikosi bora cha wiki cha African Football League. Na center back namba 5 ameweza kuchaguliwa mchezaji Rami Rabia. Rami Rabia ni mchezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly ambaye alikuwa hodari sana wa kukaba na kuweza kuwaficha baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Simba. Rami Rabia ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 kutoka jinsi ambavyo alikuwa akizuia dhidi ya 10. Lakini kiungo namba 6 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa akipiga pasi za maana kweli kweli. Fabrice Luamba Ngoma, hakika kila mtu aliweza kupendezwa na kazi ambayo ameweza kuifanya. Hakika anapiga pasi kwa usahihi na pasi zenye mwelekeo mzuri. Kwa tunashuhudia Fabrice Luamba Ngoma ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.1 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki.
Lakini namba 8 wake ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sadio Kanouté, box to box midfielder ambaye aliingia katika kipindi cha pili licha ya kucheza dakika 45, lakini Kanouté alishinda goli moja kati ya magoli mawili ambayo Simba aliweza kuyapata mbele ya Al Ahly, na Sadio Kanouté ameingia kwa wastani wa 7.5 katika kikosi bora cha wiki. Lakini winga namba 7 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly Kairaba. Kairaba tunafahamu wote ndiye aliyetoa pasi ya goli la kwanza, na bila kusahau mchezaji huyu ndiye aliyefunga bao la pili. Kairaba ni mchezaji ambaye alivaa jezi namba 7 katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.9 kati ya 10 kutokana na kuwa na mchango wa magoli yote mawili ambayo Al Ahly waliweza kuyapata mbele ya Simba Sports Club. Lakini katika eneo la namba 10 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mwamba Sadio Ntibazonkiza. Hakika Sadio Ntibazonkiza alikuwa na balaa zito sana kwa sababu aliweza kutoa pasi ya goli la pili la Sadio Kanouté kwa kupiga kona safi, lakini Sadio Ntibazonkiza alikuwa katika ubora wa hali ya juu katika kuanzisha mashambulizi bila kusahau kuisumbua ngome ya klabu ya soka ya Al Ahly. Na Sadio Ntibazonkiza ameingia kwa wastani wa 8.5 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini winga namba 11 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Kibu Dennis, Kibu D, Kibu Denga. Mchezaji huyu alikuwa bora sana katika kushambulia na kuanza kufanya pressing kwa wapinzani Al Ahly, na Kibu Dennis ameweza kufunga goli moja kati ya magoli mawili ambayo Simba waliweza kuyapata mbele ya Al Ahly, na Kibu Dennis ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.2 kati ya 10. Kwa hiyo tunashuhudia alikuwa katika ubora mkubwa sana Kibu D, Kibu Dennis. Lakini kwa upande wa mchezaji ambaye ameweza kuchaguliwa kuingia kama nambari 9 ni Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye aliingia katika kipindi cha pili katika klabu ya soka ya Simba, lakini Baleke alikuwa hodari sana katika kuisumbua safu ya ulinzi ya Al Ahly na ndiye ambaye alienda kuleta mchango mkubwa wa Simba kupata magoli katika kipindi cha pili. Kwa hiyo mchezaji Jean Othos Baleke ameweza kuingia kwa wastani wa 7.1 katika kikosi bora cha wiki cha michuano mikubwa ya African Football League katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Bwana, hicho ndicho kikosi bora cha wiki cha michuano mikubwa ya African Football League, Simba Sports Club wakimuingiza mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, Simba Sports Club wakimuingiza Che Malone Fondoh, Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis sambamba na Jean Othos Baleke. Kwa tunashuhudia Simba wameingiza wachezaji wengi kuliko klabu ya soka ya Al Ahly katika mchezo huu wa mzunguko wa kwanza ama mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya robo finali michuano mikubwa ya African Football League. Bwana, kama mwanafamilia ya Simba umeweza kupendezwa na kikosi hiki, like video yetu. Na je, ni kipi kifanyike kwa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wa marejeano ili waweze kupata ushindi, kwa sababu Simba anahitaji kupata ushindi ili aweze kusonga hatua inayofuatia, yani nusu fainali ya michuano mikubwa ya African Football League. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.